Kikosi cha Simba Sports Club hii leo kimeibuka na ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Ihefu Sports Club katika mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo ambao umepigwa majira saa 10 jioni katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium. Huu ni mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mchezo wa 15 wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Simba inaucheza. Simba imeibuka na ushindi wa mabao 4-0, mabao ya Simba akifungwa na Mohamed Hussein katika dakika ya 9 ya mchezo. Alafu Meddie Kagere akafunga mara mbili katika kipindi cha kwanza katika dakika 15 ya mchezo na dakika ya 40 ya mchezo. Aliyekuja kumaliza karamu hii alikuwa si mwingine bali ni Chris Mugalu aliyefunga goli lake la nne, goli la nne kwa timu yake na goli lake la kwanza katika mchezo katika dakika 84 ya mchezo. Hivi sasa Simba imechukua pointi zote tatu dhidi ya Ihefu Sports Club na hivyo kusogea katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikifikisha pointi 35 ikiwa imeshacheza michezo 15, michezo miwili nyuma ya watani wao wa jadi klabu ya soka ya Yanga. Simba ikicheza nyumbani bila kiungo wao mahiri kabisa ambaye anajulikana kama Jonas Mkude imefanikiwa kuibuka na ushindi huu muhimu kabisa katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hivi sasa Simba inaenda kujiandaa kuikabili klabu ya soka ya FC Platinum ya huko Zimbabwe ambayo itakuja kucheza mchezo wao wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 6 Januari katika uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium.